Man of the promise after promise, ametupromise by next week. Inaanza Monday, leo ni Friday ya usiku. Amesema kwa maneno yake, si maneno yangu, imeandikwa hapa. You will start seeing the lower UGA price from next week. Amesema na mdomo yake, amesema na mdomo yake, utaanza kuona bei ya unga ikipungua kuanzia next week. So tunategemea itakuwa hivyo au ni uongo? Koro amesema hivyo, bei ya unga itakuwa chini next week, so be ready. Si maneno yangu, si kauli yangu, si akili yangu, mimi sijasema hizi vitu, hizi ziko na tena umeona imeandikwa hapo, promise after promise. Serikali ya bottom up imesema you will start seeing lower UGA price from next week. Utaona bei ya unga ikipungua. Ndio hiyo ingine pia, the price of maize flour will drop starting next week by William Ruto, the president of United Kenya. So be ready kuona bei ya unga kama iko chini, kwa sababu the price of flour will be lower price, lakini hajatuambia ni bei ngapi itashuka, kwa sababu sasa hii unga ni 230, 230 unga sahii. Bei ya unga ni 230. Wale ambao wajui, kuna wale wanasema unga ni 190, 180, 170. Usisikie mambo ya Gachagua, mambo ya Gachietha, mambo ya wale ambao wanasema unga sahii kwa supermarket au kwa duka, enda watch na uangalie. Na hii bei nakupea ni bei ya wholesale 230, hiyo ni bei ya wholesale hapa Eastleigh. Sasa nyinyi waende waangalie kwenyu ambao unasema unga ni 180, hiyo ni unga fake. Unga sahii ni 230 na hiyo ndio unga cheap. Alafu wengine wanasema unga umepungua. Wacha tutaona. Tuko.